Mwanangu Tausi.
Abe baba.
Naona unaandaa chai.
Eh.
Unamenya menya miogo. Ah, vizuri. Mwanangu,
Abe.
naomba nisikize kwa dakika hizi mbili. Yaani akili yako tuliza kwangu. Sawa mama? Mwanangu, kwanza nishukuru kwa uvumilivu uliofanya kwa yote yaliyotokea. Sawa mwanangu. Cha pili niseme kwamba kwa yale yote ambayo yametokea, vurugu vurugu ndogo ndogo hizi baina yako na mama yako, naomba sahau kabisa mwanangu.
Amna baba, usijali. Hivi ni vitu vya kawaida tu. Mama akosei mimi kudai mjukuu kwangu, kwa sababu tayari nishafanyaje, nishaolewa. Kwa hiyo usijali, mimi kwangu kawaida tu, wala sijakasirika wala sijahuzunika. Kwa hiyo usijali, ni vitu vya kawaida.
Nashukuru kuifahamu hilo mwanangu. Mimi nikuombee tu na kuombea sana kwa Mungu. Hata mimi pia nahitaji kuitwa babu, lakini siwezi kufosi. Sawa mwanangu? Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Mimi nakuombea sana mwanangu, sana nakuombea. Ukienda kwa mmeo, kaa vizuri na mmeo, chunga familia yako, usifanye mambo ya ajabu. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Pia usitusahau na sisi wazazi wako, kutuombee sana. Kwa sababu mama yako huyu ananisumbua sana. Anaona kama mimi nimeegemea upande wako. Sawa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Mimi sina maneno mengi, mimi nilikuwa napita naenda zangu hapa nikaangalia njiwa huko nasikia na ile anataka chakula.
Sawa baba, ngoja nipike chai hapa.
Haya, redio yangu ile imenigomea mwanangu. Kabla hujaondoka uniletee, uniachia hata shilingi 2000 ninunue betri. Haya mwanangu.
Tausi. Tausi.
Abe.
Njoo.
Abe mama za siku.
Safi, mjambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Sasa mimi natoka, naenda kwenye mishughuliko yangu. Baadaye kidogo.
Ah, sawa. Sasa mama, nilikuwa nakwambiaje? Kesho mimi narudi zangu kwa mume wangu.
Kesho ndo naondoka. Swala langu lile lile Tausi. Ukienda huko nahitaji mjukuu. Sio ufike tena huko naenda kukaa tu. Nahitaji mjukuu. Sitaki mambo mengi. Umenielewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa mama.
Haya, swala ndio hilo, baadaye kidogo.
Wazazi wangu.
Naam.
Mimi muda ushaisha, nirudi zangu mjini kwa mume wangu.
Ni jambo zuri mwanangu. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza. Cha msingi tu kuwa makini katika ndoa yako. Omba sana kwa Mungu akujalie ndoa yako iende hivi. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa. Mimi la kwangu Tausi. Tausi, narudia tena. Mimi wimbo wangu ule ule. Wimbo wangu ule ule. Unakokwenda huko. Sio tena mkakae tu mnajiachia. Nahitaji mtoto, nahitaji mjukuu. Nahitaji mjukuu. Mkashauriane na mwenzio, mkaambiane, mjue nini cha kufanya. Nahitaji mjukuu. Sina maneno mengi, nimemaliza.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Langu ndo hilo.
Haya sio maneno ya kumwambia mtoto. Kama kuongea umeongea sana na ameshakuelewa. Cha msingi mke wangu, tumuombe sana mtoto wetu. Tumuombe sana Mungu aweze kusimamia ndoa yake. Sawa mama?
Mimi nimekuelewa. Lakini tatizo mume wangu, huyu ni mtoto, nisipomwambia mimi, amwambie nani? Kwa mimi sipaswi kumwambia.
Swala ndo hilo hilo.
Basi mama, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Nashukuru kama umenielewa. Sawa.
Mwanangu Tausi, maneno ya mama yako yafanyie kazi.
Abe baba.
Sawa?
Sawa baba.
Hata mimi nahitaji kuitwa babu. Lakini cha msingi hapa tuzidishe dua. Sawa mke wangu? Tumuombee sana Tausi na familia yake. Na sisi pia utuombee.
Sawa baba, nimekuelewa.